Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Twende.
Tano. Mtu anaumia hapa, nampeleka Muhimbili sasa hivi. Tangazani kwenye taarifa habari kabisa jamani. Leteni gari la ICU sio wapi la ambulance. Ndio. Sasa huko. Nini sasa?
Rudisha bao. Umeniibia mzee mwenzangu.
Mnamuelewa huyu? Hebu acha ufulafula bwana. Mimi nimenamua hapa, nimenamua nyumba hii, nimenamua nyumba hii, nikalala hapa. Sasa tatizo liko wapi?
Mimi fulafula mtu wa mkono.
Huyu unamuelewa huyu mwenzako mzee John huyu?
Na huyu bishi ndio jadi yake.
Panga upangavyo. Lakini sasa bao ziko pale pale.
Hebu cheza.
Eh?
Cheza.
Nacheza mie.
Bwana acha kulembulia macho bwana, hebu cheza bao basi.
Akulembulie nani bwana, una mkeo hapa? Tulia nikupe mahesabu. Nimesoma mathematics. 3 na 6, 6 kwa vifungu matatu, twende hapa. Twa twa twa.
Ah, tulia hapo angalia.
Haya.
Habari zenu wazee wangu. Leo na mananasi, na tango, na ndizi, na embe.
Ah, basi mimi nige tango hapo.
Ndizi bei gani?
Ndizi 250.
Sasa tajiri wako nina 200 leo vipi?
Haina shida, wewe tajiri yangu.
Sawa, utanipatia basi moja.
Mimi nipe mbili.
Mbili. Na menya?
Au usinimenyee.
Ah. Hili hapa.
Asante. Anige hiyo ndizi.
Hiyo.
Asante.
Mimi naomba ndizi mbili. Ah, wewe fufula fula ushacheza bado?
Ndio nataka nicheze hapa.
Cheza nikufunge.
Chenji.
Dada.
Asanteni.
Haya. Cheza kiande.
Na wake ande mwenyewe mbwa wewe.
Mtaji huu, mtaji huu. Mtaji huu.
Unanifundisha mimi bao?
Huo bila kunibia mimi utatoka wewe.
Tunaenda, tunahesabu mataa, tunakuchukua hizi hapa hizi, tunakusanya hapa na kukusanya hizi. Weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa, si ndio? Tunakusanya hapa hapa. Tunachukua fungu lake, tunachukua mtaji wake, tunakusanya pamoja kwa sio mtaji tena, amekuwa amelala yo.
Jamani, mmenionea pesa zangu hapa nimedondosha.
Mama. Pesa?
Ndio.
Unajua kule maangusha hapa?
Ndio, nimedondosha hapa.
Ah mama, kwa sababu hapa kwetu hamna mtu alotoka na wala hamna mtu aliona hiyo pesa zako hapa.
Nimedondosha hapa jamani. Mauzo yote ya leo haya.
Labda uende ukawaulize vijana wale.
Pale ndo nimetoka sasa hivi.
Mali ya mdi, mali ya mdi, mali ya mdi, mali ya mdi.
Saga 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 saga. Michezo yetu ya utotoni.
Kanikumbusha mbali. Karibu.
Kidondo kilichodondoka sio cha pili, sio cha tatu. Na siku zote wanaoharibu ulimwengu sio manyani wala masokwe, bali hao hao walimwengu. Amini, amini nawaambieni, mchimba kisima kaingia mwenyewe kaingia, na kanzu yake kaingia mwenyewe kaingia. Yeyote anayependa kukaa maskani bila kufanya kazi, huyo ni mtu kasorobo, hawezi kuwa mtu kamili. Na siku zote kama utashindwa kujifunza ushenzi kwa wazungu, basi karibu uje ujifunze ustaarabu kwa sisi Waswahili. Enyi wazee machuma ulete, yaelekezeni shambani hayo majini yenu ili mazao tupate. Sio kutwa mnakaa maskani kutafuta visenti vya watu wasio na kitu. Ndio nyinyi mnaosababisha mtaani tunahamishwa kila siku na hao watu.
Sasa umesikia? Huyu anatuzalilisha hapa. Hem, tumshambulie basi.
Wewe acha ujinga huo wewe huo. Unamshambuliaje mtu namna hii? Unaweza kumshambulia wewe?
Enyi wazee mnaonong'onezana ujinga na ushetani, hivi mmepatwa na nini? Hamshangai mtaa mzima hakuna hata mtu mmoja anayemiliki japo IST. Hamjiulizi kwa nini? Mnatia huruma. Hamjiulizi watoto mnawazaa wanavuka kwenye hatua ya ujana, wanakwenda moja kwa moja mpaka kwenye hatua ya uzeeni. Ina maana na hilo hamlioni?
Wanafikia uzeeni.
Ndevu hauna kwa.
Ehe, unamaanisha nini?
Eti mzee Momboka.
Na mzee wangu.
Hebu niambie, umemfanya nini mtoto wa mzee Joni?
Ha?
Mbona siku hizi amekuwa hapendi shule na kila siku yupo barabarani akiokota machupa jalalani? Wewe umemfanya nini?
Ah. Mzee Momboka.
Naam.
Mzee Momboka.
Naam.
Kumbe ndugu yangu hapa wewe unanichezea shere. Tunakaa pamoja kumbe hapa unaning'onga kwenye kisogo changu, si ndio? Kwa mwanangu naenda kumpoteza mwanangu anakukuta machupa kweli? Ah, naongea na wewe hapo.
Tampa dawa.
Unampa dawa vipi mwanangu mimi? Wewe naongea na wewe.
Mtu asiye na makuu siku zote huanza jambo chini kisha ndo aende juu. Na wewe mzee Joni, hebu sema umempeleka wapi mke wa mzee Mzome tangu siku zile za sikukuu?
Eh?
Asemaje?
Bwana.
Wewe mke wangu Mke wangu umempeleka wapi?
Nani bwana?
Anamtafuta mkewe.
Wewe mke wangu umempeleka wapi? Mimi nina siku kadhaa karibu hata wiki tatu namtafuta mke wangu simuoni. Kumbe unaye wewe umemficha.
Unapaniki nini sasa? Unapaniki nini?
Sikiliza wewe.
Na ya nini kuhangaika na selfie wakati ndani vioo mnavyo? Eti mzee Mzome, unalalamika kuwa mkeo amefichwa? Mbona wewe unatembea na chuma ulete linalobeba pesa kila kukicha na watu hawasemi?
Mzome. Yaani sisi watu wenzetu tunakuja na visenti vyetu vya kahawa hapa, tunasema vinadondoka, kumbe unavichukua kizembe ndio kula kuku na mkeo.
Eh?
Mbona unafanya mambo ya kitoto kama hayo Mzome?
Alafu unamchukua mwanangu, unaenda kumnani kumtembeza kwenye maduka kwenda kumharibia na kukuta machupa, si ndio?
Na wewe unamchukua mkeo huyu unamficha ndani, si ndio maana yake?
Na unachukua pesa zangu
Msifanye hivyo nyinyi
Hivyo vipi? Mke na hela inauma nini?
Wewe pesa, wewe Unarudisha kimaendeleo mimi nyuma.
Mke na hela inauma nini? Mke anauma wewe. Mimi sipendi wewe unirudishie mke wangu.
Mtoto wangu mtoto wangu.
Shakara boom, shakara boom. Ado ado ndiyo staili nzuri ya kumaliza hii safari. Na kama kweli mnapenda haki, hamtakiwi kuchukua sheria mkononi, kwa sababu hiyo yote ni unyang'anyaji wa haki. Yaani mngelikuwa na uchungu na ili taifa, msingekubali kukaa kijiweni mkawa mnaendesha masimango na mambo yoyote yasiyokuwa na maana katika maendeleo ya taifa letu. Kumbukeni, kama Philip angekuwa hana mpango, muungano wa Tanganyika na Zanzibar usingekuwa imara. Mkimuona mwambieni nampenda. I love you.
Mke wangu nirudishie
Mtoto wangu, unamharibia mtoto wangu mzee.
Nirudishie hela zangu chukua mwezi mzima.
Wenyewe nakunja watu wawili sababu
Mimi nataka hela yangu ya mwezi mzima. Nataka hela yangu ya mwezi mzima.
Hela mwezi mzima wapi? Wewe unafanya mke wangu.
Wewe chuma unataka ndio mimi
Unamharibia mtoto watu.
Kula tango, toa sumu.
Nataka unipe mke wangu mambo
Mwekee na asali, mwekee na asali.
Toa sumu.
Mzee mambo ya kipumbavu bwana.
Wewe mniachini wewe.
Ndio nakwambia wewe mzee wewe. Acha ujinga wewe.
Fulana hiyo, fulana hiyo.
Ndio nakwambia hivyo.
Fulana hiyo, fulana hiyo.
Oho.
Unanijua vizuri.
Taki. Mrudishie dada watu hela ya watu, mrudishie dada yake.
Arudishe mke wangu.
Ndio akamrudishia dada yake.
Chuma Rudisha hela kwanza.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.